Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Wanawake wawili ambao ni mtu na shangazi yake Kija Lushanga mwenye umri wa miaka 70 na Pendo mwenye umri wa miaka 40 ambaye jina la baba yake halikufahamika mara moja, wamekutwa wamefariki dunia huku viungo mbalimbali vya miili yao ikiwemo kichwa, viganja vya mikono, sehemu za siri na matiti vikiwa vimeondolewa. Tukio hilo limetokea leo Jumamosi Septemba 22, 2018 majira ya saa 5 asubuhi katika kijiji cha Lubanga, tarafa ya Kasamwa, wilayani Geita, baada ya wanawake hao wanaosadikiwa kuvamiwa na watu wasiojulikana kushambuliwa kwa mapanga. Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema jeshi la polisi lilifika katika eneo la tukio na kukuta kiganja kimoja kikiwa kimesahaulika na hadi sasa linawashikilia watu watatu wanaosadikiwa kuhusika na mauaji hayo.
Inasema kwamba watu hawakuweza kujulikana mara moja na tukuweza kujua, na bado tunafuatilia kuweza kujua kiini na chanzo cha tukio hili. Lakini niseme tu kwamba mpaka sasa tunashikilia watu watatu kuhusiana na hili tukio, lakini bado tumezidi kulifanyia kazi kwa karibu sana, na kimsingi ninavyozungumza tuko kwenye hilo tukio. Kwa hiyo nazungumza maneno haya nikiwa na tafsiri, yani taswira nzima ya tukio hilo, nikiwa na maana kwamba tuko kwenye operation. Kwa hiyo hata kama unaniona hapa naongea, lakini mimi niko kwenye operation kuhusiana na hilo tukio. Kwa hiyo tunapata mwelekeo ili tuweze kubaini hasa ni nani amehusika na hili tukio, lakini nyuma ya mauaji haya bado hatujaweza kuyabaini, kwa sababu wanaweza kuwa ni visasi, inaweza kuwa ni imani za kishirikina. Sasa kati ya haya mambo mawili hatuwezi kuyazungumza kama hatujaweza kuyabainisha.
Na hiyo ni news update kutoka hapa Global TV Online. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Asante na nikutakie wakati mwema.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.